Ni hafla fupi ya makabidhiano ya madawati 50 kutoka kwa mwekezaji mzawa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Magu pamoja na ofisi ya mbunge wa jimbo la Magu. Mbunge wa jimbo la Magu mkoani Mwanza Mheshimiwa Bonaventure Desalis Kiswaga akiwa katika ziara yake ya kijiji kwa kijiji tarehe 24 mwezi Julai mwaka 2024 alifanya mkutano wa hadhara katika kijiji cha Isangijo, ambapo moja ya wananchi waliohudhuria ni mwekezaji Mr. LAKAIRO, ambaye baada ya wananchi kutoa kilio cha kuonesha kwamba wana uhitaji wa madawati katika shule ya msingi Isangijo ambapo watoto wanaketi chini, mwekezaji alijitokeza katika mkutano wa Mheshimiwa mbunge na kuamua kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa kuchangia madawati 50 ili kuweza kupunguza kasi ya upungufu wa madawati katika shule hiyo. Leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2028 majira ya saa 7 mchana, mwekezaji huyu mzalendo na mzawa amewasilisha mchango wake wa hisani wa madawati 50 ambayo yamepokelewa leo na mkuu wa divisheni ya elimu awali na msingi wilaya ya Magu Bi Gloria Mtui pamoja na katibu wa mbunge wa jimbo la Magu na uongozi wa serikali ya kijiji cha Isangijo. Nikiripoti kutoka hapa Isangijo wilaya ya Magu mkoani Mwanza, mimi ni Dominic Bubeshi wa Tuntume Media.
Mola Mola do Mama Samia oye! Mnamjua Mama Samia? Nani? Mbunge mnamjua? Nani? Na mimi niliahidi ndani ya wiki moja, si ndio? Kwa hiyo nimechelewa kama wiki mbili hivi. Lakini nimechelewa, lakini madawati yafanya nini? Yamekuja. Haiwezekani mama yetu atujengee madarasa mazuri kama haya wakati sisi vijana wake tupo tushindwe kuleta hata madawati, si ndio? Kwa hiyo umepokea vizuri. Kwa hiyo wote sasa hivi mtaenea. Wanafunzi wangapi walikuwa wanakaa chini kama mna kumbukumbu wenyewe? Walikuwa wangapi? Wengi. Kwa hiyo mtaenea. Hapa bado tuongeze tena. Tuongeze mpaka mweke store. Mwambie mwalimu asichoke. Atutembelee pale kama kuna upungufu madawati tutaleta, si ndio? Lakini nyie mnatuahidi kufanya vizuri. Darasa la 7 wako wapi? Haya, watakaopata division 0 wanyoshe mkono. Watakaopata 1? Basi kwa kuwa madawati yamekuja hapa, walimu wameshaanza kuweka tempo hapa. Wameanza kukaa. Waletee mchele kama kilo 200 na maharage. Kwa kuwa shule yetu ina umeme, mtoke hapa saa 3 usiku. Wazazi wawafuate. Wazazi wafuate. Yaani mkiingia hapa, mkirudi lunch, mkirudi mnatoka hapa saa 3 usiku. Au mnakula hapa hapa darasa la 7. Tumeelewana? Yakipungua mchele mnasema tunaongeza. Mama Samia oye! Umesikia mchele naona oye imeongezeka. Basi leo tuna ugeni mkubwa wa katibu mkuu. Kazi yetu tunataka tumalize hapo tukapokee mgeni wetu. Kazi yetu ilikuwa ni ukabidhi madawati. Afisa elimu nimekusikia, ofisi ipo kwenye wilaya yako, tutembelee tu. Ila sana sana mwenyekiti wa kijiji usituchoke. Hata juzi siku ile nilikuwa nalaumu watoto wanakaa chini, lakini msitulaumu sisi wachezaji. Lakini inawezekana viongozi hata siku moja hawajawahi kutembelea kwamba kuna watoto wanafanya wanakaa chini. Ile nilimwingilia tu mbunge, alikuwa anaongea, nikamwambia mbunge stop, kuna kitu imenichoma hapa, ngoja tutawasupport, tutawatest kwa madawati 50. Tuwaleteni na vifaa vya mchezo, si ndio? Mpira wa pete na mpira wa mguu, si ndio? Na majezi Simba na Yanga, oye! Na majezi, si ndio? Hizo ndizo ahadi, majezi na mipira ndani ya wiki hii mtapata, sawa? Haya, asanteni sana.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kusimama mbele yake mchana wa leo. Lakini mimi kwangu ninaona kama muujiza mkubwa Kama mama niliyeibeba idara ya elimu msingi, Mungu akubariki sana baba. Sisi Wakristo tunasema ukitoa utabarikiwa. Ninaamini hata wenzangu Waislamu Qur'ani inasema hivyo, si ndio jamani? Kwa kweli Mheshimiwa mbunge mstaafu ndugu LAMECK LAKAIRO, umefanya kitu kikubwa. Mungu akubariki sana. Ningeambiwa leo nichague zawadi gani ya kuacha legacy Magu, ningechagua madawati, kwa sababu madawati ndio kilio chetu kikubwa kwa wilaya ya Magu. Kwa kweli umetugusa, hatuna maneno mengi ya kusema, lakini Mungu akukumbuke katika kazi zako zote unazozifanya. Mungu akuzidishie maradufu. Bali ni msafi alafu aje akae chini, haipendezi. Kwa hiyo umetugusa na Mungu akubariki. Na nichukue nafasi pia kwa niaba ya katibu wa mbunge kumshukuru ndugu yetu Mheshimiwa mbunge wetu Kiswaga. Kwa kweli Kiswaga katika wabunge ambao wanaacha legacy na wataendelea kuendelea kuacha legacy Magu ni Mheshimiwa Kiswaga. Kiswaga ni mbunge wa tofauti sana. Sizungumzii tu madawati, lakini hata ukiangalia miradi mingi tunayopata anatusemea vizuri. Kwa hiyo Mungu ambariki na anafaa mitano tena. Mimi siko hapa kupiga kampeni, lakini ingekuwa mimi ndio natoa max ningesema tu aendelee, kwa sababu hakuna kitu tunachokiangalia kikubwa kama mtu ambaye anafanya maendeleo, si ndio wana Magu? Yes, yani tupime watu kwenye maendeleo. Sasa kama ana marafiki wazuri kama akina LAKAIRO ambayo anaweza kutuletea mahitaji kama haya, ambayo kitu cha kwanza cha shukrani kwa moyo mkubwa kabisa. Alivyoniambia naomba uende Isangijo au mtume afisa elimu kati, nimesema baba, naomba niende tu mwenyewe. Ni bora mimi niwahi nikapokea huu muujiza mkubwa, kwa sababu ndio moyo wangu natamani kuona watoto wakipata madawati.
Watoto wanaongea kwa furaha. Hili kwetu ni muujiza. Najua ukitafuta tafasiri ya muujiza ni jambo ambalo linatokea pasipo kutarajia. Kwa sisi imetokea kitu ambacho hatukukitegemea. Wakati tuko kwenye ziara ya Mheshimiwa mbunge, tulitoa kilio chetu kama ambavyo watu wengine walisema hoja zao, lakini hatukujua kama uliposhika maiki ungetuahidi hili, na hata ulipoahidi bado tulijua ni jambo ambalo litachukua muda mrefu sana. Tujua labda Januari. Uongo Mr. Kambi? Hatukujua itakuwa ghafla hivi. Kwa sisi binafsi tunashukuru mno, hatuna maneno mazuri ya kuweza kusema. Tunashukuru sana kwa sababu ulisema kwa wakati, wakati ambao tulikuwa tunauhitaji, alafu ukaja kwa wakati ambao tunahitaji zaidi. Tunavyofahamu tunaelekea kwenye mitihani ya kitaifa, na madawati tuliyokuwa nayo tukisema sasa tuyapange kwa watahiniwa, ina maana wengine walikuwa hawana pa kukaa. Kwa kama alivyosema mwalimu mkuu wa shule mahali hapa, yamekuja kwa wakati sahihi.
Sana. Ni kikubwa sana kwa sababu madawati 50 kwenye 112, bado madawati 72 ambayo ninaamini tukishikana na wazazi pia kukuunga mkono tutakuwa tumemaliza tatizo hili. Kwa hiyo nisiongee maneno mengi sana kwa sababu tunao viongozi wetu nao watasema machache, lakini kwa upungufu tuliokuwa nao wa madawati 112 sasa tumepungukiwa madawati 72. Niwashukuru sana viongozi wa serikali ya kijiji na viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Mmejionea ahadi aliyoitoa mwekezaji wetu Mheshimiwa mbunge mstaafu, lakini tusimwite kama mwekezaji, pia tunamuita ni mwananzengo, kwa sababu hata kwenye kitabu cha Nzengo amejiunga, hata kwenye vilio na kwenye sherehe anahudhuria. Kwa hiyo ni swala ambalo alifanya mara mbili, alifanya kama mwananzengo, lakini alifanya kama ni mwekezaji. Tunamshukuru sana na Mungu akubariki.
Ndugu zangu wana kijiji cha Isangijo, nitoe shukrani kubwa sana kwa mwekezaji LAKAIRO kwa majitoleo aliyoyafanya kwenye shule yetu. Ni jambo ambalo sikulitegemea mimi kama mwenyekiti wa kamati ya shule ambaye nimechaguliwa kwa hivi sasa. Kabla sijaanza majukumu, nilipata mawasiliano kwa mwalimu wa darasa la awali kwamba mwenyekiti, pamoja na kwamba umepewa nafasi ya wenyekiti, lakini hitaji kubwa sana Ni madawati.